Hapa ni katika chuo kikuu cha Mount Meru ndani ya jiji la Arusha. Ni deni la shilingi bilioni 3.5 ambalo lilichukuliwa na chuo hiki mwaka 2013 kwa nia njema ya upanuzi na maboresho ya chuo kikuu hiki, ikiwemo ujenzi wa jengo hili lililopo nyuma yangu. Lakini sasa taarifa inayokuja kuhusiana na mkopo huo ni kupigwa mnada kwa kampasi hii, yakiwemo majengo na vilivyomo vyote katika eneo hili.
Huwezi kutangaza tenda tena kwa siri ya kwamba umeuza chuo na kutaka kuwapa chuo cha kanisa taasisi ya serikali. Yaani ujaribu kunyang'anya kanisa taasisi ambayo serikali hiyo hiyo sisi ni wadau wao.
Arnold Manase ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Baptist katika ardhi ya Tanzania. Anapeleka kilio chake kwa serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, na hapa huku akimwomba waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kuitazama kwa sura ya namna yake sakata hii au notisi hii ya kupigwa mnada kwa eneo hili.
Sisi kama kanisa tuko tayari kwa meza ya mazungumzo kwa yale ambayo yataleta ufanisi. Tunaomba jambo hili Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alichukulie kwa uzito zaidi na kujua ya kwamba lina maslahi pia ya jamii.
Wangwana na Waswahili walisema dawa ya deni ni kulipa.
Tuna mkakati mkubwa wa kukomboa hiki chuo kwa kutoa michango tukiwa kama wafanyakazi na kuhamasisha watu wengine ambao tunawafahamu walisoma huku ndani na ambao na sisi wengine tuliosoma huku ndani, tutachanga mchango hata wa 1000 moja, 2000 kwa ajili ya kukomboa hiki chuo. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie swala hili kati ili kukomboa chuo hichi na ardhi hii ya kanisa.
Tuko tayari kuchanga shilingi 1000 moja, wakina mama tutajifunga, tuchange tukomboe chuo chetu, lakini kisiondoke. Hata kidogo kidogo tutalipa ili tuweze kugomboa chuo chetu. Tunaomba chuo hiki kisiuzwe.
Nikiripoti kutoka hapa katika chuo hiki kikuu cha Mount Meru kilichopo ndani ya jiji la Arusha, ambacho kipo chini ya makanisa ya Baptiste ambayo yapo katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi ni Doto Kadoshua, TV saa 1.